Na sisi ni mandugu, ni masemeji na tunakula pamoja. Alafu wewe ni mjinga gani unakuja kuchochewa kupiganisha Wamasai na Wakikuyu? Sio ni akili kidogo? Hiyo ni akili kidogo. Vijana, tangu vile mzee amesema, tangu ya uhuru hamujawahi ona damu. Nafikiri kushiba ndio inasumbua nyinyi, maana hakuna wakati imepiganwa Kenya, lakini mumelelewa Blueband, mikate, kila kitu, nyama, maziwa, mkaona dunia ni sawa. Hamuoni Somalia vile inakaa, hamuoni saa hii Rwanda, hamuoni kila mahali, mpaka hata wazungu wanauana Israel na Wapalestina, na ni mabomu inaangushwa. Nyinyi mtaangushio nini hii Kenya ambayo hata tunashindwa ni kununua sukuma, eh? Tunashindwa ni kununua unga, ni bomu utaweza ikiangushwa, eh? Mimi nataka kuambia nyinyi, ile kasomba inashika nyinyi vijana walizaliwa juzi bila kuona vita, maana hao wazee waliona Mau Mau. Na mimi nilikuwa 92 ndani ya Nairobi wakati Air Force ilikuwa inapindua serikali. 82 nilikuwa ndani ya Nairobi. Air Force ilikuja na malori inafungia maduka hii yote ya Wahindi nyororo na kufungua na kuambia watu ingieni mupore watu. Wakati nchi kavu ilirudi, ilibidi tubebe vipande na midomo tukienda na magoti. Kwa hivyo nyinyi mnatafuta hiyo, endeni musikize hiyo kitu inaenda kwa mitandao, alafu muone kama mtakunywa maziwa. Utoke kwa mama yako uende maandamano, na mnalilisha wazazi bure, na hakuna mzazi anakuambia uende maandamano. Wewe ndio unaenda peke yako, na unaenda na usirudi. Mnaenda mnaambia polisi nipige risasi, nipige risasi, na ile kitu wewe huko ni mask iko kwa mdomo na maji na simu, na unaenda kuambia askari nipige risasi. Ukipigwa utafanya nini?
Atakupiga.
Ukipigwa utafanya nini? Alafu mama yako anarudi kulia, baba yako analia, na wewe ndio umeenda kujitakia hiyo mshale.
Kabisa.
Mimi ningetaka kusema vijana, tafadhali, kama mnasikia dalili ya fujo, mseme kuna dalili mahali fulani. Punda na kondoo ndio inakulagwa na fisi ikinyamaza, na nyinyi.